Hali gani mtazamaji wa Bona TV, ni muda mwingine tena tunakutana hapa hapa the place to be all the time. Mimi naitwa Twitch Jeff Jerry. Kama unakuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa mitandao, nahisi utakuwa ushajua vitu gani ambavyo vinakuwa vinaendelea sasa hivi kwenye mitandao. Nikukumbushe tu Juni tarehe 9 kuna tukio lilimtokea mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, alivamiwa na watu wasiojulikana, lakini kuna press ambayo ikafanyika ya katibu mkuu wa Chadema ambaye alikuwa anaitwa John Mnyika, alizungumzia vitu vingi sana, lakini kitu ambacho alikuwa alisikika kimojawapo ambacho alizungumzia akiomba jeshi la polisi kumkamata mchungaji Mashimo kutokana na clip ambayo imesambaa mitandaoni kuhusiana na tatizo kubwa kabisa ambalo lilimkuta Dr. Amin Freeman Mbowe. Sasa Mchungaji Mashimo alionekana kama alikuwa amelitabiri kabla ya tukio hili kutokea, na final lilivyotokea likawa kama limeleta ushahidi tosha, na katibu John Mnyika kaona kama kuna kitu ambacho anahusishwa mchungaji Mashimo kwa namna moja au namna nyingine. Lakini mchungaji Mashimo yetu tunajua ni mchungaji na ni nabii wa taifa, ameshaweza kutabiri mambo mengi kidogo. Kama umekuwa mfuatiliaji mzuri kwenye mitandao, tumeweza kuona kuna baadhi ya interview ambazo nyingi sana na matukio ambayo alikuwa akitabiri yametokea kweli. Sasa nikaona sio mbaya nimtafute mchungaji Mashimo ili tupate kupiga story moja mbili tatu na tupate kujua undani zaidi wa hili jambo ambalo limemkuta Freeman Mbowe. Tunajua ni jambo kubwa kidogo ambalo linatia simanzi, au sio? Mchungaji, heshima yako kwanza.
Marhaba bwana Sabusima.
Safi tu, tunamshukuru Mungu. Kazi zinaendeleaje za utumishi?
Kazi za utumishi ni nzuri, namshukuru Mungu, ninaona mkono wa Bwana ukifanya kazi na ukithibitisha uweza wake.
Nabii Taifa, tumekushuhudia ukishuhudia mambo mengi sana au ukitabiri mambo mengi kabla kutokea labda hilo tukio, na tukio tuna baada ya muda kidogo unashangaa limetokea, na unakuwa unasemaga, unakuwa hauko nyuma, unazidi kusema jamani, mnakumbuka nilisema hivi na kweli limetokea, mmeliona. Japokuwa watu wanakuwa hawalichukulii serious sana. Lakini tuanzie kwenye hii kauli ambayo au press ambayo ilifanyika na katibu wa Chadema John Mnyika. Kwanza kauli yake ya kuambia polisi kuiomba wakutafute wewe na kuweke chini kwa ajili ya uchunguzi zaidi, uliipokeaje wewe kama nabii?
Kauli ya mkatibu wa Chadema John Mnyika, mimi nilipokea kwa shangwe na vigelegele. Wakati akiwaambia jeshi la polisi wanikamate waanze na mimi, nilipokea hiyo kauli kwa shangwe na vigelegele.
Vigeregere.
Kwa maana sasa pamoja na ubishi wa Watanzania kuamini kwamba Tanzania iko nabii, sasa wanaamini kwamba mimi ni nabii. Na bahati nzuri tu kwamba sema katika hotuba yake alikuwa anataka kupindisha, kuniondolea sifa ya unabii na ya uchungaji wangu, kwamba mchungaji anayejiita hakuzungumza kwamba mimi ni nabii, mimi ni nabii. Akazungumza kwamba alizungumza mambo yanatokea, atampata mwenyekiti wao, na kweli amempata. Ni kweli unabii wangu ni wa kweli. Zile kauli, ile clip alikuwa anazungumzia ni ya kweli. Na si hapo tu, nilizungumza pia kwenye press na vyombo vya habari. Unajua nilizungumza lini hiyo issue? Hiyo issue nilizungumza ilikuwa tarehe ngapi? Ilo issue kweli nimezungumza na nakili pamoja na jeshi la polisi ambalo limeelezwa linikamate, limeomba linikamate. Mi pia naomba niliambia kwamba ni kweli hiyo kauli niliitoa kwa sababu ni unabii ambao nani Mungu alinipatia, nami ni mtumishi wa Mungu. Na unabii tafasiri yake ni kwamba ni taarifa kwa mtu aliyekusudiwa kwa ajili ya kutengeneza na Mungu na kujiandaa. Umenipata vizuri? Sasa na maana Chadema pia walipaswa, waliposikia unabii wangu mara ya kwanza, ni kweli waliupokea, alafu wakaudharau. Umenipata vizuri? Walipoudharau sasa ndipo akatokea haya. Huo unabii niliutoa ilikuwa ni Mei 20, 2020 saa 8:52 na sekunde 54. Kama unavyoona hapa, hii ni kamera ya simu yangu. Unajua kamera ikirekodi kitu inaweka kumbukumbu zake. Tofauti mtu ambaye amepata clip ndani kimuuliza kipo ni lini, hana majibu. Lakini kamera ambayo ilichukua hilo tukio inahifadhi nini? Details zote. Kama unavyoona hapa, hizi ndio detail. Hizi ndio detail za tukio ambao ile kipindi kilirekodiwa. Hizi ndio detail hizi.
Hiyo ndio ilikuwa siku ya kutabiri ambapo litabiri
Ndio nilitabiri tarehe 20 mwezi wa 5
tarehe 20 mwezi wa 5 ambapo ilikuja kutokea tarehe 9 mwezi wa 6.
saa 8 mchana na dakika ngapi? 52 na sekunde 48. Ndio nilitabiri jambo ambalo tafanyaje litamkuta kiongozi wa upinzani Mheshimiwa Freeman Mbowe. Na nilitabiri kwa habari ya watu wawili pamoja na Zitto Kabwe. Mmempata vizuri? Na tukio lenyewe hili, hivi ni vyombo vingi, sio chombo kimoja kama mnavyoona.
Unaona?
Mnaona? Sikuongea peke yangu. Niliita vyombo vya habari nikatabiri. Kwa nini vyombo vya habari niliita? Kwa sababu ninaamini utumishi wangu na ninamwamini Mungu anayenitumia kwamba anaponipa unabii, unabii ni wa hakika alafu ni wa kweli. Ndiyo tafasiri ya mimi kuita vyombo vya habari. Ni kweli kabisa kuna watu wameibuka wanaanza kuliondoa sifa la tukio la Mbowe. Wengine wanasema kwamba Mbowe alilewa alafu akaanguka. Mimi nakataa, maana Mungu hakunionyesha Mbowe akiteleza na kuanguka na kuvunjika. Mungu alinifunulia kwamba Mbowe anashambuliwa. Kwa kama jeshi la polisi ambalo liliomba linikamate, kama litakuwa tayari kuamini unabii, mimi nitawasaidia kuwaeleza ule unabii na ufanyikazi ule unabii, watawapata watumiwa.
Mchungaji, labda hapo hapo naomba kidogo labda utueleweshe ili tukio wewe ulilijuaje, na katika njia ya kulijua ambapo unakuwa unatuletea sisi kama kutabiri, unakuwa unaliona kwa njia gani, labda ukiwa umelala, ukiwa umefanyaje, au inakuwaje hapo?
Sijawahi kuota ndoto mimi. Hata hapa nilivyokaa namna hii, kama kuna jambo kwa habari ya taifa, umeelewa? Labda ukisoma kitabu cha Ufunuo sura 10 ule mstari wa 11, Mungu anasema, wakaniambia imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi. Kwa Mungu amenipa mimi mamlaka ya kutabiri juu ya yeyote kwenye nchi hii na mataifa mengine. Na kama mnakumbuka kipindi cha nyuma nilizungumza habari ya kifo cha nani? Rais wa Burundi. Na nikasema watu wengine tumuombee mke wa nani? Rais wa Burundi ameko Kenya. Mmempata vizuri? Yako mengi niliyazungumza. Lakini Tanzania wana shingo ngumu za kuamini. Tanzania hata viongozi wa dini na viongozi wa siasa wanatamani sana aseme kiongozi ambaye labda ana watu wengi, ana jina kubwa, ni tajiri, ana mamilionea hapa mjini, akisema ndo wanamwamini. Wanamwona Mashimo ni mtafuta kiki. Mela kwamba Mashimo analopoka. Swali, katika ulopokaji wangu matukio nayoyatabiri yanatokea au hayatokei? Jibu ni moja tu, yanatokea. Nitabiri kwa habari ya Ruge Mutahaba, yakatokea. Nikatabiri kwa habari ya FM Kibonde, yakatokea kutokea, yalitokea. Na nikaitwa polisi hospitali kuhojiwa. Nikatabiri kwa habari ya kifo cha Mengi, tarehe na mwezi wake. Na kweli mzee Mengi mauti akamkuta akiwa nje ya nchi. Umeelewa vizuri? Watu hawakuwaza hayo. Nikatabiri habari ya ziara za Mheshimiwa Rais Magufuli, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ambapo Mungu alinipa unabii. Nikatabiri kwamba Mungu amenipa unabii ya kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania msafara yake utapata ajali. Umepata vizuri? Nikatabiri, lakini sikumuona katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi anasimama kucrash ule unabii wangu au kunishtumu. Na sio kwamba ajali zikutokea, zilitokea. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na zile ajali za rais zilikuwa za kishirikina. Umeelewa vizuri? Lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni kwamba tuna rais ambaye ni mcha Mungu. Ndio maana namna wanavyojaribu kumsukuma wanashindwa. Kwa hiyo mimi niseme kwamba wasidharau unabii.
Kitu gani ambacho hapo kimekuwa cha tofauti ambacho ulisema kwamba ulitabiri kwenye msafara wa rais, lakini ilitokea lakini hakutafutwa wala nini, lakini kwenye ili tukio la Nani Mbowe mpaka John Mnyika amesema anaomba jeshi la polisi likutafuta. Kuna kitu gani ambacho umekiona cha tofauti?
Kwa habari ya utabiri wa Mheshimiwa Rais Magufuli nilivyotoa, sema sikutafutwa. Nilitafutwa.
Na nilihojiwa makao makuu, wizara, kwenye ofisi ya waziri wa mambo ya ndani pale ya Posta. Nilihojiwa kwa jambo hilo, na mimi nikasema Mungu akinituma ninasema, sababu sasa hivi rais ana majukumu mengi. Hata nikiomba kumwona rais nitapata shida kwa kumwona rais. Tanzania hii kwa mtu wa kawaida kama mimi ni ngumu kumwona kiongozi yoyote. Hata mkuu wa mkoa kumwona hapa ni shida. Mkuu wa mkoa tu mwenyewe hapa kumuona ni shida. Nitamwona nani kiurahisi hapa? Nitamwona waziri yupi hapa kwa urahisi? Sababu mawaziri wanasema ni natafuta kiki. Naropoka tu. Wa kwa mikoa na baadhi kwa wilaya na wana mimi naropoka tu. Meladhuri, sasa utamwona nani?
Unahisi kwa nini mchungaji, labda hata viongozi wa serikali wanakuona kama hawakuamini vya wakuu, hawawi na imani na wewe, wanakuona labda ni kama mtu wa kike?
Ni kwa sababu nabii hakubaliki kwao. Kwa mfano, Tanzania tulipata tukio moja hapa la corona. La nini?
Corona.
La corona. Tukio la corona nani alilisema? Ngoja unisaidie kusoma message. My God. Oh, nimeacha simu nyingine. Anyway, nilizungumza na Waziri Ummy kabla corona haijaingia Tanzania tarehe 28 ya mwezi wa kwanza. Kamwambia Mungu amenionyesha corona kuja Tanzania. Umeelewa vizuri? Tunjoni tuombe, tuliombee taifa ili tufunge milango ya nchi corona isiingie. Wewe ndio mwenye zamana ya afya. Tuombe. Waziri Ummy hapo nijibu. Akasema kama niwaambia kwa mkoa au kwa wilaya. Akasema mimi nashukuru sana kuombea taifa, lakini hebu mwambie mkuu wa mkoa wala mimi sitakuwepo. Hakuna sababu.
Ulimtafuta mkuu wa mkoa?
Ni paka barua, tukapa barua ya mwaliko ya maombi. Tena ibada kuambia kwa ni ya siku ngapi? Kwa ya siku 5. Ni kwamba siku moja tu ya Jumapili tarehe 9 mwezi wa pili ndio ashiriki hiyo. Nilimwona hata moja. Nikamwandikia barua mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya 5 za mkoa wa Dar es Salaam. Mkuu wa wilaya Kigamboni Sala Msafiri, mkuu wa wilaya Temeke Mheshimiwa Laniva, mkuu wa wilaya ya Ubungo Mheshimiwa nani yule Kisele, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Chongolo na mkuu wa wilaya ya Ilala Bi Sofia Mjema. Ni mtu mmoja tu ambaye alionyesha ushirikiano kubarikiwa na ile ibada, ambaye ni mkuu wa wilaya ya Ilala. Lakini wengine wote waliingia mtini. Nilivyompigia mkuu wa wilaya alikubali, lakini akanikumkumbusha akaingia mtini. Mkuu wa wilaya ya Kinondoni akaingia mtini. Mela mkuu wa wilaya ya Temeke naye siku hiyo akaingia mtini.
Kwa hiyo mchungaji, unataka kutuhakikishia labda kama viongozi wangekuja kwenye ibada tungeepuka na ile swala la corona?
Korona singeingia Tanzania. Nikasimama nikasema mambo yafuatayo. Tanzania hatuwezi kupiga magoti kwa habari ya corona. Kwa kama mnafuatilia unabii wangu uko wazi. Mela, lakini Tanzania tunabaini katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo Magufuli anaiongoza, viongozi wanaomcha Mungu ni wachache sana. Sasa watu wote hapa wanatembelea neema ya Mheshimiwa Rais Magufuli. Labda na Mama Samia ana hofu ya Mungu yule mama Kassim Majaliwa, lakini mawaziri wengine sioni. Hata wakuu wengine wa wilaya kwa mikoa. Kibaya ni kwamba viongozi wa Tanzania, viongozi wa serikali pamoja na viongozi wa wapi wa siasa wamejitengenezea manabii wao, wamejitengenezea wachungaji wao, wamejitengenezea maaskofu wao, wamejitengenezea mashehe wao. Wanaamini kwamba wale viongozi wao kwa sababu ni wazee, ni wana watu wengi, ni matajiri, wana neno la Mungu. Hawajui kwamba Mungu anatumia vinyonge kulikomboa taifa. Hawaelewi hilo. Kwa mimi muda mwingine na relax na mshukuru Mungu. Wasiponielewa namwambia Mungu safi hapo hapo sinielewe. Na mimi ndo nakoma hapo hapo. Kwa hiyo utabiri wa Mbowe ni kweli kabisa. Ni unabii wa kifo cha Mbowe. Mimi nilitabiri kweli na ninakiri kweli, na Mungu alinituma kweli tarehe 20 ya mwezi wa 5. Nikasema yafuatayo, Mungu amenionyesha kifo cha Mbowe kwamba kiongozi atalala mauti.
Lakini tumeona kwa tukio ambalo amepatwa sio la umauti kabisa.
Yote hao mawili yapo, atashambuliwa na atauawa.
Kwa hiyo unataka kutuaminisha vipi katika hii kauli?
Jambo la msingi ni kwamba mimi sina chama cha siasa, si shabiki wa chama chochote cha siasa, kama jinsi Mungu anavyoishi, ila ni mshiriki wa kutii mamlaka iliyowekwa na Bwana. Ina maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ninamwangalia kama rais na watendaji wake kama mamlaka ambayo Mungu amempa nitii. Simwangalii Magufuli kama mwanasiasa kwenye urais wake, namwangalia kama mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amefanyaje? Amemuita. Kwa nitatii na nitazunguka hata mikoani kuambia Watanzania kwa habari ya rais tuliompata ni Mungu ametupatia.
Sawa, katika maono wako ulimuona Mbowe na Zitto.
Kwa maono yangu nimeona watu wawili.
Sasa limesha kuweza kutokea ambalo kwa Mbowe ambalo linatuumiza moyo kidogo. Sasa kwa upande wa pili kwa Zitto labda ambalo tunaweza tukafanya ambalo labda.
Source ni kwamba hii simu yangu, akaunti yangu ya Instagram ambayo inaitwa Mchungaji Mashimo, ina kumbukumbu nyingi za Zitto za miaka nenda rudi ambazo mimi nimetabiri. Sasa mimi siwezi kuwafuata na siasa, kuwapigia magoti. Jamani mnisikilize. Ndio maana siku hizi unabii wangu na Mungu akionyesha kitu naita vyombo vya habari, alafu na utoa, kisha watakutana nao ule unabii juu kwa juu. Wakiukutana unabii wangu kule, kama wana akili ya kuelewa kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, wanatakiwa sasa waje waulize kwa nabii kwamba hebu baba tuambie mtumishi wa Mungu, baada ya unabii huu nini kifanyike? Ndivyo walivyofanya waliotangulia. Nabii akisema kitu, kama ni wafalme, kama ni watawala, wanaenda pale kwenda kuzungumza, kumuuliza nabii kama kuna jambo jingine ambalo Mungu amelisema.
Sasa kama nabii umesema kuna viongozi ambao unakuwa unawapa ushauri wanakuwa wafuatilii na mambo yanakuwa yanatokea. Endapo kama wakifuatilia itimiza hakuna kitu kitakachotokea. Tumeshaweza kuona hivyo kwa Mbowe na Zitto. Umesema ni mtu mmoja wapo ambaye ulimuona. Nini sasa kifanyike labda kuna kwenye majanga yasimkute hata Mheshimiwa Zitto?
Mimi jambo la msingi ni kwamba ninachomshukuru Mungu, nabii hapati heshima kwao. Kama unavyoona wengi wanasema maneno mbalimbali, wakubali. Mungu anaweza kuinua hata kunguru akasema, kama Mungu aliweza kumuinua punda wa Balaamu akazungumza na Balaamu, Mungu hawezi kuinua mawe akaongea. Sasa kama mtu ambaye tayari ameshajiwekea ukuta kwamba hapa bila kumuona Askofu Shoo kuniambia siti, hapa bila kumuona Askofu Kakobe siti, hapa bila kumuona Askofu Gwajima siti, hapa bila kumuona Askofu nani siti, hapa bila kumuona Mtume Nyaga si. Ndio sababu wengi wanaingia kwenye shida hizo. Lakini wakiutoa ule ukuta, ule nini? Ule ukuta, maana unabii unapima kwa neno. Umeelewa vizuri? Usipime unabii kwa mtumishi wa Mungu mwenye watu wengi, mwenye mamilioni ya fedha. Umeelewa vizuri? Upime unabii kwa neno la Mungu. Hatuwezi kupima kwa namna nyingine. Kama mimi ni nabii, watii tu. Kwa mimi sipendezi. Mungu anasema kwamba unajua Mbowe ana roho ya utumishi wa Mungu ndani yake. Kama unakumbuka maandamano ya Septemba mosi ambayo itangazaga yale ya ukuta, nani aliyetoa unabii kwamba haya ukuta maandamano yatafanyika? Ni mimi. Viongozi walikaa kimya. Alafu kisha shida moja, Mbowe kama akiamua kusimama kwenye mambo ya imani, akasimama yeye kama yeye, akamsikiliza Mungu yeye kama yeye, kama mfanya Mheshimiwa Rais Magufuli, Mbowe anafika mbali sana. Shida, fikira zake, imani yake imepakatwa, imo kwenye mikono ya viongozi wa dini baadhi aliowaamini sana kuliko hata Mungu kumwamini kiwango kile. Na maana viongozi wa dini hautaki kuamini kwa 100%, kwa sababu wengine wamejichomeka tu mle ndani kwa matakwa yao wenyewe binafsi. Mmepata vizuri? Kwa Mheshimiwa Mbowe na familia yake Wangeweka kiwango fulani cha kuamini watumishi wa Mungu, alafu wale walionao wenyewe, alafu kiwango kingine hata kama 1% wakaiacha kwa ajili ya watumishi wengine kuwasikiliza, wangekuwa mbali sana. Tatizo ule ukuta waliojiwekea wao, sababu kila wanaamini kwamba mtumishi mwingine akizungumza anatumiwa. Mara ngapi? Nafikiri majuzi kati nitabiri kwa habari ya nini? Kwa habari ya Chadema kwamba watu walisema Chadema imepooza, imeparalyze, imekufa, lakini Mungu akanipa neno akasema hapana, Chadema haiwezi kufa leo wala kesho. Umeelewa? Na mimi najua wapinzani watachukua nchi mwaka 2045.
Unasema
Serious. Narudia hii, narudia mara 8 kuzungumza leo kwamba wapinzani watachukua nchi mwaka 2045, 2030, umeelewa? Na 25 yuko mtu ambaye ataingia. 2030 chama tawala kitaanza kulegalega hapa. Umeelewa vizuri? Wataanza kuwa maadui kwa wao, kutafuna nao kwa wao, kwa jirasi, uchungu na wasama. Hapa 2000 na ngapi? Na 25 na 30. 2035 watayumbishwa. Watayumbishwa na kuna vurugu zitatokea. 2035 vurugu zitatokea kwenye nchi hii kwa mara ya kwanza. 2035 zitatokea. Umeelewa vizuri? 2040. Umempata vizuri? Na 40 tayari wapinzani watashika hatamu. 2045 serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaongozwa na wapinzani, watake wasitake. Hawezi kama watajua thamani ya kunyenyekea kwenye mkono Mungu ulio hodari. Tofauti na hapo, serikali Tanzania itaongozwa na bahati hiyo 2030 ile pale 25 30 Pemba ile nani Zanzibar, upinzani ndio utaongoza nchi.
Zanzibar.
Kwa Zanzibar ndio itaanza kuongozwa na wapinzani.